Nyangumi mwenye nundu amefanya uhamiaji mkubwa na wa kipekee kuwahi kurekodiwa, huenda ukiwa umechochewa na mabadiliko ya tabia ya nchi, wanasayansi wanasema. Alionekana katika bahari ya Pacific karibu na Colombia mwaka 2017, kisha kuzuka tena miaka kadhaa baadaye kisiwani Zanzibar katika bahari ya Hindi, umbali wa kilomita 13,000. Wataalam wanaamini kuwa safari hii kubwa inaweza imesababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababisha kupungua kwa hifadhi za chakula au safari ya kutafuta mwenza. Ekaterina Kalashnikova kutoka programu ya mamalia wa baharini Tanzania alisema kwamba tukio hili ni la kushangaza na la kipekee hata kwa aina hii ya wanyama wanaohama sana. Dr. Kalashnikova amesema kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba umbali huu ni mrefu zaidi kuwahi kurekodiwa na nyangumi aliye na nundu. Nyangumi mwenye nundu huishi katika bahari zote ulimwenguni, husafiri umbali mrefu kila mwaka na wana uhamiaji mrefu zaidi wa mamalia yeyote, wakisafiri kutoka maeneo ya uzalishaji wa kitropiki hadi eneo la chakula katika maji baridi. Safari ya nyangumi huyu dume ilikuwa ya kipekee zaidi, ikiwa ni maeneo mawili mbalimbali ya uzalishaji. Nadharia moja ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanabadilisha wingi wa krill, aina ya samaki ambao hutumika na nyangumi kama chakula chao, hivyo basi kuwalazimu kuhamia bahari tofauti kutafuta chakula hicho. Ingawa sababu halisi bado hazijabainika, lakini uhamiaji wa nyangumi wenye nundu huenda umechochewa na mabadiliko ya tabia ya nchi, mazingira mabaya ambayo yanatokea kila wakati na mabadiliko ya spishi. Dr. Kalashnikova amesema dume huyu aliyehama alikuwepo katika kundi la nyangumi wenye nundu ambao walinaswa katika picha kutoka kwenye meli ya utafiti kwenye pwani ya Pasifiki ya Colombia mwaka 2013. Alitambuliwa tena katika eneo hilo mwaka 2017 na kando ya Zanzibar mwaka 2022. Maonyesho haya yanatenganishwa na umbali wa kilomita zaidi ya 13,000, ikiwa ni umbali mfupi zaidi ambao nyangumi huyo angeweza kuchukua. Wanasayansi wanasema ingawa inawezekana umbali huu ni mrefu zaidi, kwa kuwa dunia ni mduara, njia fupi zaidi kati ya maeneo hayo mawili inatolewa kwa umbali wa mzunguko mkubwa ambao ni sehemu inayounganisha sehemu mbili kwenye mduara. Matokeo ya utafiti huu yamejumuisha maelfu ya picha za nyangumi zilizowasilishwa na watafiti, waangalizi wa nyangumi na wanajamii wa tovuti ya sayansi ya raia. Hifadhi hii hutumia akili mnemba kulinganisha na maumbo na mifumo ya machapisho ya mikia wa nyangumi mwenye nundu, hivyo kuorodhesha harakati zao zote duniani. Utafiti huo umechapishwa katika jarida la Royal Society Open Science.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.